Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 10 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema serikali yaja juu vurugu viwanjani. Habari nyingine nasema Simba yapata mbinu ya ubingwa. Kocha Aston Villa amzungumzia Samatta. Na habari nyingine nasema Mourinho waangukia makocha wa taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. JKT Oilers uso kwa uso. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti la Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema ni vita ya Boko, Lusajo, Yasin, Blaise, Chama, Lamine Moro, ligi kuu. Kikosi. Kocha Ndayiragije atakitangaza kikosi cha Taifa Stars kesho kutwa. Tambo za Lamine Moro usipime. Na habari nyingine nasema kuiona Taifa Stars Burundi buku tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hali ya Neymar yaimarika. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na tambo za Lamine Moro usipime. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema baba mzazi amzuia Mbwana Samatta kurejea Aston Villa. Grace Maisha kuna na mwaminifu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba yashindwa kuvunja rekodi yake. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema wageni VPL watikisa kwa mabao. Burundi ni somo kwa nyota wa Taifa Stars. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Azam anga moja na Simba Yanga. Yatambia safu yake ya ushambuliaji ikimtaja Prince Dube anakaribia kuchukua ufalme. Habari nyingine nasema Chama Mugalu kulindwa Simba. United yatarajia mazuri kwa Jovic. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hatari, huu ndio uchawi wa Carlinhos. Mabosi washangaa, abadili ratiba zote. Tuisila naye yumo, wasauzi wakwama. Na habari nyingine nasema siku 4 za kulinda kazi, Sancho njia panda, Cavani Dembele safi. Habari nyingine nasema FIFA yaitega Simba kwa Luis. Kinkiki avunja ukimya. Na habari nyingine nasema Adam asema na Mugalu wao tutawapiga. JKT Tanzania wakitoa maneno hayo. Katika gazeti hili kuna goli ambalo lilifungwa Yanga ikishinda goli 1-0, ikiwa ni kona ikiwa imechongwa na Carlinhos na kumaliziwa na Lamine Moro. La Liga leo Alhamisi ni Celta Vigo versus Barcelona saa 4:30 usiku uwanja wa Abanca. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Messi njoo huku, bosi wa Atletico amtaka kikosini. Thiago Alcantara ana corona. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Lamine kupewa kozi maalum. Ni maandalizi ya Oktoba 18 ya walenga nyota wawili Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wakala wa Van de Beek atoa povu. Nini tatizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Adui wa Kagere atajwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Sancho ahofiwa kuwa na corona. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Romario Katundu Wafichua mapya ya Saidi Mabera. Pasi ya Morrison yafumua kikosi huko Msimbazi. Na tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kisa Simba, GSM ya waita mastaa 7 Yanga. Bado siku 18 kabla ya Yanga kucheza na Simba. Katika kikosi cha Yanga kuna nini? Niyonzima, Carlinhos, Shikalo, Metacha, Mapinduzi. Haya bwana. Na habari nyingine nasema Sven afungukia benchi la ajibu Simba. Kwa hili Carlinhos ashindwa mwenyewe Yanga. Kocha afunguka. Nini Sarpong, John Bocco ni hatari aisee. Luis Carlinhos waingia kwenye vita mpya. Na habari nyingine nasema vita ya kibabe Liverpool versus Arsenal Anfield leo. Gazeti la Sport Extra likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na katika upande wa magazeti ya burudani tunayo gazeti ya Amani ikipambwa na habari kubwa inayosema siku moja kabla ndugu waikataa ndoa ya Mondi. Mimi Mars amchomolea Mondi. Na bangi ya muweka matatani Lady Jaydee. Ni gazeti la Amani likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 1 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.